Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya mwanzo kuchangia hoja hii iliyo mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee na kwa dhati kabisa napenda kabla ya yote kutoa pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Mpango, kwa kazi nzuri sana ambayo umelitendea taifa hili na historia itakuandika. Na kipekee nikupongeze kwa hatua ulizochukua kushughulikia kadhia ya makontena ya Mheshimiwa Paulo Makonda Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Makonda, hawa ndio viongozi Mheshimiwa Rais anaowataka. Mheshimiwa, sheria ni msumeno, na katika kutekeleza majukumu yako muhimu ya kusimamia fedha za nchi hii hautakiwi kumwangalia usoni yoyote anayevunja sheria za nchi katika kusimamia kodi za wananchi. Kwa hiyo kitendo chako kitabakia katika historia. Alijaribu kuwachezea wengine, lakini alichezea vyeupe, amekutana na cheusi, kimemtia doa. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuzungumzia kuhusu hoja iliyo mbele yetu. Mheshimiwa, kwa kweli hoja hii ni muhimu na imeletwa wakati ni muafaka, ingawa imechelewa kidogo. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja ya kambi ya upinzani juu ya hotuba yao waliotoa kuhusu jambo hili. Hali kadhalika naunga mkono hoja ya serikali katika kuleta jambo hili. Kwa hiyo katika hili niko pamoja na nyinyi kabisa kabisa kabisa. Ila mheshimiwa, nilichosema ni kwamba tumechelewa kuleta hoja hii kwa sababu ilikuwa ni muda mrefu wako tuliotoa maoni ya kuona haja ya serikali kuingia katika ubia na sekta binafsi ili kuimarisha uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa, lakini kwa wakati huo hatukupata nafasi ya kusikilizwa vyema, ila sasa serikali imeliona jambo hili zuri na tunashukuru sana na tunaiambia serikali asante sana. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kuunga mkono hoja za serikali, mpinzani anayejielewa, upinzani sio kupinga kila kitu. Mpinzani makini hapingi kila kitu, lakini mpinzani makini hakubali kila kitu. Lazima kuwe na uchenjuaji wa kujua chenye maana kifuatwe na kisicho na maana kiachiliwe mbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, nalisema hili kwa sababu katika siku za karibuni inajengwa dhana kwa wananchi kwamba sisi wapinzani tunapokataa hizi bajeti za serikali inakuwa ni hoja ya kwamba mpaka maendeleo wananchi wetu hawastahiki kuyapata kwa sababu tunapinga bajeti ya serikali, jambo ambalo kila mwenye dhana hiyo upande wenu serikali mnafanya dhambi kwa Mungu na ni kosa kubwa sana. Haiwi maana yoyote ya kwamba inapoletwa hoja, mfano kwenye bajeti, tunapokataa bajeti yenu au tunapokataa bajeti ya serikali kwamba sisi tumekataa kila kitu, sio sawa. Yako mambo tunayoyakubali, lakini mfumo wa bajeti yetu katika kupitisha, katika kupiga kura hautupi nafasi ya kupembua unayoyakubali ni yapi na unayoyakataa ni yapi. Ukikubali unalazimishwa kukubali yote na ukikataa unalazimishwa kukataa yote. Kwa hivyo kama kuna watu wanaendelea huko kuambia wananchi kama wanaochagua wapinzani nchi hii hawafai kupewa maendeleo,
Jielekeze kwenye hoja, twende kwenye hoja.
hiyo si dhana sahihi. Haiwezi kuletwa bajeti inamkamua mtu. Mfano ililetwa katika bajeti tulichangia tukasema umeme ZECO tunaonewa Wazanzibari, lakini ikapitishwa hivyo hivyo. Sasa unaletwa bajeti unasema ndio, maana yake nini ulichokitetea? Ulichokitetea nini? Kwa hiyo mheshimiwa, hili lieleweke kwamba tunaunga mkono suala hili la hii sekta ya ubia wa serikali na sekta binafsi. Sasa mheshimiwa, mimi nataka niseme hivi kwamba katika kukubaliana na hili, serikali iwe makini katika kuingia mikataba na hao wawekezaji ambao tutaingia nao ubia katika suala hili.
Makosa mengi yaliyofanyika ni wakati wa kuingia kwenye mikataba. Tunakuwa hatuko makini kiasi ambacho baada ya muda mfupi nchi yetu inaingia katika majanga mazito kama ambayo yako sasa hivi huko duniani yanatokea. Kila kesi zinazokwenda katika mahakama za kimataifa tunapigwa na makosa hayo mliyafanya nyinyi wakati wa kuingia kwenye mikataba. Kwa hiyo sasa tunapofikia katika hali hii na kutaka kujinasua, naomba sana uwepo umakini wa hali ya juu sana. Mimi naishukuru serikali yetu kwa kuona sasa iko haja na kujiondoa na ile dhana ya kujifanya serikali ya Mungu wa Kibaniani. Mungu wa Kibaniani ana mikono 8 lakini hakuna hata mmoja unaoshika. Yote ipo tu. Kwa hivyo sasa,
Jamani, mie nipo baniani, usiseme hivyo.
kwa hiyo Mheshimiwa, sasa wameona haja ya kuiweka sekta binafsi ili kusaidia uchumi wetu. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, naomba tuondokane na hiyo dhana ya mikono 8 lakini ambayo haishiki. Lakini Mheshimiwa, katika hoja hii hii tulipitisha sheria hapa katika bunge ya kwamba kesi zote zinazohusu wawekezaji zitaendeshwa ndani ya nchi yetu. Hili jambo litawapa wakati mgumu sana wawekezaji wenye mitaji mikubwa kuingia katika sekta hii kwa kuhofia mahakama zetu na uendeshaji wa kesi zetu. Naomba hili suala liangaliwe sana. Haitatoa fursa nzuri ya kufanya wawekezaji wa nje waone haja, kwa sababu watakuwa wana wasiwasi wa kuona kwamba hawatapata haki katika masuala ya kisheria. Na Mheshimiwa, izingatiwe kwamba nchi yetu imeingia mikataba mbalimbali ya kuridhia kuendesha mambo yetu katika inapofikia mashtaka katika mahakama za kimataifa. Kwa hivyo suala hili halitawapa nafasi nzuri ya kuona kwamba iko haja ya kuwekeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo napenda nilichangie ni hili sharti mliloliweka katika mswada huu wa kuona kwamba wawekezaji lazima fedha zao waziwekeze katika benki kuu ya nchi yetu. Mheshimiwa, hili naomba pia mliangalie tena na kwa umakini, kwa sababu mwekezaji hili manake labda mngetupa uzoefu, mmerikoti wapi au ni nchi gani ambazo zimeingia katika sekta kama hizi, mmeona wao wamewekea masharti haya na amekuwa ni mwafaka kwao. Hili jambo liangalieni. Tunapoweka masharti makubwa na wao ndio wanapoona vikwazo vya kufikia lengo la kuwekeza katika nchi yetu. Sioni umuhimu wa hoja hii ya kuwataka wawekezaji lazima waweke fedha zao katika benki kuu yetu. Muwape uhuru wa kuamua, na mabenki ya kibiashara yako mengi, wao waamue, wawe na uhuru wa kuamua ni wapi watawekeza fedha zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hili nadhani ni jambo jema na binafsi naunga mkono kama nilivyosema hoja hii, kwa sababu ni matumaini yetu kwamba sasa tutafikia pahali ambapo tunapalenga na tutaondokana na hii kuwa miongoni mwa nchi za Kiafrika ambazo kila siku tunaenda kubembeleza mikopo kutoka China. Mikopo kutoka China tunaiona athari zake. Kwa hivyo tutumie fursa hizi zilizopo katika nchi yetu ili kuwekeza na kuwavuta wawekezaji ili wawekeze katika sekta hizi na tuondokane. Na Mheshimiwa, jambo la mfano ambalo naona ni zuri sana, mfano barabara kutoka Chalinze mpaka Dar es Salaam. Ingawa sasa tayari jana mbunge mmoja aliongea akasema kwamba kuna tayari serikali imejitokeza kuanza kujenga barabara 6 mpaka Kibaha, sehemu ambayo ni muhimu sana kutoka Dar es Salaam mpaka Chalinze. Ingepata kuanzia na hii sekta, hii private sector ikaianza Chalinze mpaka Dar es Salaam, baada ya kuanza kuichokonoa kidogo kidogo, kiasi ambacho mwekezaji ataona pale patamu pameshaliwa, amebakishiwa pale pa chungu. Kwa hivyo ni vyema muangalie makini, fedha zetu zitasaidia katika mambo mengine mengi sana, na haya mambo yanaweza kutekelezwa na sekta binafsi kwa kuingia ubia. Ni mambo ambayo yataifanya serikali iwe stable katika pesa ndogo tunayokusanya, tuende kwenye mambo mengine. Hivi nchi nyingi zilizofanya katika mfumo huu zimeendelea na zimepata manufaa makubwa sana. Mheshimiwa, jambo la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudie kusema nampongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha, na nakuambia uzi ni huo huo, mbane Makonda mpaka mwisho ili haki ipatikane. Asante sana.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.